Kwa kule tulikuwa tuna, mimi nilivyokuwa kule tulikuwa tunakutana wote pale, wote siku ya ibada, Jumanne, Jumatatu na Ijumaa, wote wanakuwa pale wote. Unaona matajiri wa kina nani hawa, kuna visanii fulani viko Korea huko, vidada fulani vinaongoza sana, vinaimba vizuri sana hivi, vinaitwa Blackpink nadhani kama sijakosea hilo jina. Vile ndo vina vyeo, yani vina vyeo sana Freemason, vyeo vikubwa sana. Wote tunakutana pale. Kwa hiyo kule kushindana kwamba sijui anishinde kwa nguvu, hamna. Ni kazi yako tu uliyopewa huko nje. Kwa hiyo pambanaga, pambana, fanyaga hivi, mulika pete kwa watu, hiyo pete ambayo ni kuvuta watu. Mulika kweli kweli kwenye mikusanyiko ya watu, lakini kanisani ni marufuku. Kanisa ambalo lenye nguvu ruhusi kuingia, maana unaweza ukafa kule kule.
Okay, sawa. Kuna baadhi ya wasanii walitamani labda kujitoa kama ambavyo wewe umejitoa. Kuna baadhi ya wasanii ambao walitamani kujitoa kwenye hicho chama.
Wasanii wa aina gani? Wasanii wa nyimbo za aina gani labda?
Wote wale ambao unajua kabisa labda walikutafuta baada tu ya wewe kujitoa.
Ambao walinitafuta mimi ni hao wasanii ambao kuna wasanii kule wanaimba nyimbo hizi wanatumia jina la Mungu. Walipambana sana kwamba vipi Samueli, tutawezaje kujitoa? Maana tuko kwenye kufuli. Ndio hao mimi walinifuata. Lakini hawa Bongo Flava ni mmoja tu alinifuata akanambia, bwana natokaje? Nikamwambia ndio hivyo, inabidi uachane na hiyo kazi. Kuimba imba sijui maneno ya machafu machafu ya kimafumba inabidi uache. Lakini ikawa ni ngumu, ndo kazi yake. Wengine wamekaa kule kwa mateso tu, hawawezi kutoka, yani wamekaa tu wanaogopa kufa.
Okay, sawa. Kila kitu kenye uzuri lazima kiwe kina ubaya wake. Kuna mateso yote ambayo unapitia ukiwa kwenye hicho chama
kwa sasa hivi?
Ukishajiunga.
Ukishajiunga hamna mateso tena. Mateso unapata pale mwanzoni. Kuna hatua ambazo unaambiwa uzifuate. Yale ndo mateso yako wewe. Kama ukiambiwa ukae siku tatu, siku ngapi bila kula au ufanye nini, yale ndo mateso yako. Ile yote unakuangalia imani yako. Je, unaweza kuonana na Lucifer? Ndo ngumu nayo. Ndio hivyo. Ndio mateso hayo tu. Ila ukishaingia kule ni maisha. Maisha yananyoka tu. Kwanza utaona hela hiyo ambayo unaithamini kwamba hela hiyo ni ngumu kwa upande wako. Kule yani utaona hiyo hela ni kama tu yani ni kawaida tu yani. Kwanza utatamani hela tena. Yaani utaanza kujilaumu nimeingiaje, kwa sababu hela ziko nyingi. Hela hizi ni makaratasi tu. Ni makaratasi tu. Kishafika kule zinajaa tu. Kwanza hatua ya kule ya kwanza. Mwanachama mpya, sifa za Freemason. Mwana siwasifii lakini nawaambia haya. Sifa ya kwanza ya Freemason, mwanachama mpya ukishakamilisha hiyo hatua. Kuna mengi sikuongea, mengi tu. Mwanachama mpya hujaenda kwenye jengo lao. Hujaenda ila umekamilisha tu hatua huku nje. Sifa kwanza, lazima iingie milioni 8 kwenye simu yako, kwenye akaunti yako, yani akaunti yako yoyote ambayo wewe unatunziaga hela sehemu yoyote, lazima ingie milioni 8 au 7 kianzio, ili wakuaminishe kwamba wao ni chama gani. Hiyo ndio Freemason. Hiyo ndio Freemason ya kweli. Sio umeenda kwa mganga nakwambia peleka 400,000, 500,000, 800,000. Lakini unachokipata kianzio hamna, unapukutika tu kule. Yani unaaminishwa kwanza huku kwa nyumbani kabla ya kwenda.
I see. Mpenzi mtazamaji, hadi nashawishika na mimi ningekuwa kwenye hicho chama. Sasa mazito ambayo ndugu yetu Samueli anazungumza, za ukaangalia video ambayo ya nyuma ili uweze kufahamu jinsi gani ambavyo Samueli aliweza kuambiwa atoe kafara, lakini pia kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo Samueli alivifanya. Kuna baadhi ya watu wanatamani kufahamu Samueli, umejitoa kweli au hujajitoa?
Ukiwa hujajitoa huwezi kuzungumza haya. Kama uko bado Freemason huwezi kuzungumza haya makubwa haya. Maana lazima wakuchukue. Kuna watu, kuna wazee wanaangalia, wanasaminisha umbo nilionalo, lakini miaka yako Sio kwamba ndio utajua kila kitu kulingana na miaka yako kutangulia kuzaliwa, hamna. Umeona? Kwa hiyo mimi niko hivi, lakini mambo ambayo niliyaona, kwa sababu mimi sijasoma. Kwanza nimeishia tu darasa la 4 tu. Lakini nikikwambia mzee wangu hela nilizomiliki wewe, sidhani kama utakuja kuzimiliki mpaka kufa kwako. Kwa sababu mimi nilikuwa nimejitoa kabisa.
Ulijitoa mwanga.
Nilijitoa mwanga kabisa kabisa. Kwa hiyo haya mambo nayazungumza kutoa siri zao kwa sababu nilijitoa kule. Najua hawawezi, kwa sababu nilivyojitoa Lucifer alikuja nyumbani lile joka. Ndio pale nilijua Lucifer hapa.